Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, kama ilivyo ada, popote ambapo tukio la kimichezo lipo, basi na sisi tupo, lakini nguvu kubwa kabisa tunapewa na PMBet kupitia pmbet.co.tz. Ni tovuti bora ya kubashiri ambayo kupitia hiyo unaweza kujishindia gari aina ya Toyota IST kupitia promosheni kubwa ya Super Royal Sports. pmbet.co.tz kuna promosheni nyingi, kuna promosheni mbalimbali zinazoweza kukupa wewe kujishindia fedha ama magari, lakini mimi nakujuza kuhusiana na Super Royal Sports ambayo unaweza ukatandika mkeka wako ukashinda, lakini pia ukapata fedha ya ziada mbali na kile ulichoshinda, ambapo milioni 3,400,000 inatolewa kila wiki na gari aina ya Toyota IST kila baada ya wiki 5. Lakini kubwa lililotuleta hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere ni mapokezi ya klabu ya soka ya Simba. Kumbuka kwamba wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa kule nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu, na hapa utakuwa ukishuhudia wachezaji wakiwa wanatua kuelekea katika usafiri maalum kwa ajili ya kuendelea kukamilisha maandalizi yao ya msimu mpya. Kumbuka tarehe 3 mwezi wa 8 ni mchezo wao dhidi ya APR katika uga wa dimba la Mkapa, mchezo maalum kabisa wa kilele cha wiki ya Simba ikiitwa Simba Day. Kila taarifa utakuwa unaendelea kupata hapa hapa kupitia PMTV, na kama unavyoona tayari wachezaji wameanza kushuka mmoja kuelekea katika usafiri maalumu ambao umeandaliwa. Golikipa Ali Salim ameshuka hapo kama unavyoshuhudia akiwa anaelekea katika usafiri maalum kwa ajili ya kuelekea kuendelea na kambi ambayo moja kwa moja itakuwa inawapeleka wao kuelekea Simba Day, kilele kitachofanyika siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 katika uga wa dimba la Mkapa. Lakini vile vile Mzamiru Yasin Selemba yuko hapo naye akiwa anashuka kiungo punda, wao wanamuita hivyo, kuelekea katika usafiri kwa ajili ya maandalizi ya kukamilisha kile kipindi cha pre-season kwa ajili ya msimu mpya. Ikumbuke kwamba wekundu wa Msimbazi Simba ni timu ambayo inaingia katika msimu mpya wa 2024-25 ikiwa na deni na mashabiki zake mara baada ya msimu uliopita kumalizika pasi na ubingwa wa ligi wala ubingwa wa kimataifa. Kwa hivyo kitu ambacho wanadaiwa kwa hivi sasa ni kuona wanakuwa na msimu mzuri kwa ajili ya ubingwa wa ligi, lakini vile vile kufika mbali huko kimataifa, ikikumbuka kwamba wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Endelea kutazama namna ambavyo wachezaji wanatua rasmi Tanzania kutoka kule nchini Misri kwenye pre-season.